Habari ya wakati huu, karibu sana mtazamaji wangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, nakukaribisha sana na ninaona followers wanaongezeka kwa wingi kabisa. Basi karibu sana, nikukumbusha kwamba naitwa Tabibu Lois. Katika chaneli hii hatubagui dini ya mtu. Uwe ni Mkristo, sema kwa jina la Yesu Kristo. Uwe Muislamu, sema inshallah. Uwe Mbudha, uwe Mhindu. Kikubwa wote tunatumia elementi nne za ulimwengu ambazo ni hewa, maji, udongo na ardhi. Ardhi ndio udongo na moto, kumradhi. Elementi nne za ulimwengu hizo: moto, ardhi, hewa na maji. Kila binadamu anazitumia. Kwa ndio maana wanasema kwamba hatubagui dini ya mtu. Nilipigwa simu na mama mmoja akaniambia ana sherehe ya mtoto wake, ana sherehe ya binti yake, ana harusi, ana send off, binti yake anaolewa. Anafanya vikao, watu hawachangi. Yaani wanakuja tu pale kwenye kikao, wanakula chakula, hawachangi. Na harusi inakaribia, watu hawachangi. Unaona, anasema anajaribu kuongea na watu ofisini kwake, wengine alishawachangia michango, wana ndugu, wana familia, wana kikundi, lakini watu hawachangi. Unaona, sasa ukiona hivyo ujue wewe una rejection. Aidha unaweza kuwa na laana za familia au za ukoo, au una kizuizi, mwili wako una kizuizi. Sasa nitakuelekeza remedy ambayo utaweza kumfata mtu yoyote na atakupa hela bila maelekezo. Na nimeshaifundisha mara nyingi, lakini nimeona nifundishe kwa faida ya wengine, na huyu mama ambaye niambia na sherehe na watu hawachangi. Sasa remedy hii unaweza ukaitumia kwa watu ofisini, unaweza ukaitumia kwa wanakikundi, kwa majirani, kwa marafiki. Ukishaona una uhitaji wa pesa na hazipatikani, lakini una watu kabisa wana pesa na unaona wanawachangia watu wengine, lakini wewe hawakupi katika jambo lako, ujue wewe ndio shida, mwili wako una kizuizi, una rejection. Unaona, kuna kitu kinazuia usipate mafanikio. Utatakiwa uamke alfajiri saa 9, saa 10 mpaka saa 11 hapo. Kojoa mkojo wako wa kwanza kabisa. Kisha kojoa mkojo wa kwanza, weka na chumvi ya mawe kama punje 7 hivi, usiweke nyingi sana, kama punje 5 7, chumvi ya mawe. Halafu utaikoroga mpaka iyeyuke, ama utaikoroga mpaka iyeyuke. Nenda katikati ya sebure yako, sitting room, sebureni, piga magoti, piga magoti hapo. Ikiwezekana vua nguo zote, kwa sababu utakuwa peke yako hiyo alfajiri. Vua nguo zote sebuleni, chukua huo mchanganyiko, muombe Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, nina shida na michango ya harusi, nina shida na harambee fulani, nina shida ya ada ya shule ya mtoto, nina shida ya hiki na hiki. Tamka vitu ambavyo unahitaji watu wakuchangie, unaona. Halafu muombe Mwenyezi Mungu, chukua mchanganyiko, jipake mwili mzima, jipake mwili mzima. Itakapofika asubuhi, ikiwezekana uoge kabisa, usikuwa uoge kabla hujajipaka. Alafu ukishamaliza kujipaka, acha huo mchanganyiko ukaukie mwilini. Siku unapoenda sasa kuomba, labda kwa mfano unaenda kwenye kikao cha harusi, cha harambee, unaenda kumuona mtu fulani tajiri, jipake huo mchanganyiko na usiuoge, usiutoe mwilini mpaka umalize kuongea na hao watu ambao umekusudia. Utafanya hilo zoezi kwa muda wa siku 7, hicho kizuizi au hiyo rejection itaondoka. Watu watachanga michango, watu watachanga harambee, watu watachanga school fees, watu, yani watakusaidia bila kuuliza, bila maswali. Kwa hiyo unapoona wakati mwingine unahangaika sana, unang'ang'ana kutafuta pesa, kutafuta mali, safisha kwanza mwili wako. Unaona? Unaweza ukatumia pia, kuna dawa hii inaitwa KK Triple K, ni dawa ya mvuto mkali sana wa pesa na mali. Nina shuhuda nyingi, maelfu ya shuhuda. Mimi mwenyewe binafsi huwa lazima niitumie kila asubuhi na nimeitumia kwa zaidi ya miaka 20. Triple K, dawa ya mvuto mkali wa pesa na mali. Utapendwa na kila mtu, pesa zitakutafuta. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuamka asubuhi na kuioga na kuichoma. Nitakupa maelekezo ukishachukua. Kwa hiyo, hiyo ndio nguvu ya kumradhi. Kuna kitu nilisahau pia, wakati unasali uwe na pesa ya shilingi coin kama hii. Wakati unasali mbele ya huo mkojo, unamwomba Mwenyezi Mungu, hayo ni maji ya kisima chako mwenyewe. Ukiniuliza habari ya mkojo, soma kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 15.
Mfalme Suleiman alihubiri habari ya mkojo, maji ya kisima chako mwenyewe, chemichemi zitokazo katika mwili wako. Pia wakati unafanya dua, kuwa na pesa ya shilingi coin kama hii. Wakongomani hamna coin, unaweza ukatumia silver, zile cheni za kuvaa shingoni, iwe original. Unakuwa unasugua namna hii. E Mwenyezi Mungu, nakuomba ukapate kufungua milango yangu ya fedha. Kila atakayekuja kwenye kikao cha harusi, kila nitakayemfuata kumwomba msaada wa mchango, anisaidie. Hii coin kumbuka kutembea nao kwenye mkoba wako ama mfuko wa suruali ama kwenye wallet. Na usiku utaichukua hii coin unailalia chini ya mto mpaka ukamilishe jambo lako. Utaogea, utajipaka mkojo kwa muda wa siku 7. Unaona? Kama hauendi kuonana na mtu siku hiyo, jipaka, kaa nao saa nzima, nenda uoge. Ule uliobaki kauchanganya kwenye maji ya kuoga, oga. Lakini kama unaenda kwenye kawa ama unaenda kuonana na mtu, jipake huo mkojo wenye chumvi ya mawe, usioge. Unakuwa umeoga kabla. Alafu baadaye ndo unajipaka. Kumbuka ni alfajiri, saa 9, saa 10, saa 11, ukiwa umevua nguo zote na umepiga magoti. Unapokunja miguu yako, universe huwa inatafsiri kwamba wewe ni mnyenyekevu. Mwenyezi Mungu anajua wewe ni mnyenyekevu. Maombi ya mtu aliyepiga magoti, Mwenyezi Mungu anajibu haraka sana. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, mtazamaji wangu, ninatibu magonjwa yote sugu. Ukiwa na mgonjwa magonjwa sugu, mara nyingi dozi zangu mimi ni wiki 3 mpaka mwezi mmoja, yote huwa ninatibu. Unachotakiwa kufanya ni kunipigia simu. Watu wa TikTok na lakini pia kuna product nimeanzisha mpya nyingine. Hii ni kwa ajili ya ulinzi, nilifundisha kama siku 2 zimepita. Kwa mfano wewe unafanya kazi labda unaona usalama wako ni mdogo, nimeanzisha kuna product ambayo inatengenezwa kwa upupu. Kitokea ukavamiwa ghafla, mtu akakuonea hata vibaka nini, unachotakiwa kufanya ni kumwagia tu. Kishamwagia atawashwa mwili mzima, inamwasha tu, alafu utapata upenyo wa wewe kuondoka. Nilitoa ushuhuda kama siku 2 zimepita kwamba kuna mtu alinivamia bila sababu na nilitumia hiyo product na nasikia kwamba hajawahi kurudi tena hilo eneo, lakini itamuwasha kweli kweli, yani ni atacheza rege, itamuwasha. Unaona? Mengine maswali mengine watu wa TikTok utakuja ucomment YouTube, nashindwa kujibu message mara mbili, nijibu TikTok nijibu na YouTube. Kule nimefunga comment. Na pia huwa tunafanya delivery. Ukihitaji dawa unatumiwa. Ukiwa Tanzania utapokea ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7. Tunatuma dawa dunia nzima, iwe Ulaya, iwe bara la Asia, mabara yote, Afrika yote. Watu wa Afrika Kusini pia napokea simu zenu nyingi sana, huwa ninatuma kwa ndege DHL nje ya Afrika, yani Afrika Kusini, nje ya Afrika kama nchi za Ulaya hizi natuma kwa ndege DHL, na unaipokea dawa ndani ya siku 7. Kwa magonjwa yote, changamoto yoyote, tafadhali nakusihi sana nitumie message WhatsApp. Tumia zaidi WhatsApp, kidogo iko vizuri kwenye mtandao. Na unaponiandikia message na kusihi niandikie message moja tu, either unipigie simu ama uandike message, usinitumie audio. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Kumbuka kile unachowaza ni kama sumaku, ni lazima kitatokea. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.